Afike leo yeye hajaahidi, yani ametoa keshi milioni 20.
Kimethibitishwa kupokelewa na NMB Bank, kimepokelewa tarehe 23 Disemba 2024 saa 6:15 mchana. Kiasi kwa maneno milioni 20.
Makofi mengi sana.
Naomba niushukuru kabisa wana maendeleo wa Ling'wani, popote mlipo tunawashukuruni sana. Tumeona mmefanya kazi kubwa sana. Mimi binafsi kabla ya kuja hapa Serengeti nimetokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Miezi kama hii tulikuwa tunashuhudia wanachama mbalimbali walikuwa wanarudi wanafanya maendeleo. Kwa hiyo mimi nikajua hizi shughuli huwa zinafanyika tu mikoa ya kaskazini. Lakini leo nimekuwa very shocked kwa sababu nimekuta na Serengeti watu kama hawa wapo. Jamani, tuwapigie makofi.
Makofi mengi sana kwao. Asante.
Kumbe mkoa wa Mara tunaweza, tena especially wilaya ya Serengeti. Hongereni sana. Yaani nimefurahi kwamba kuna wanajumuiya wanarudi nyumbani, wana maendeleo, wanakuja kuwekeza. Hakika Mwenyezi Mungu atarudishia kwa kile mlichokiwekeza. Lakini sambamba na hilo niwashukuru wananchi wenzangu. Pamoja na kwamba leo mna mambo mengi, kuna mnada, lakini mmetenga muda wenu. Kutenga tu muda kuja. Lakini sambamba na hilo nimeona karibia kila mwananchi amechanga. Naombeni mjipigie makofi. Haya ndio maendeleo menyewe tunayo.
Niwaibie siri ili kusudi ukitaka kuwa kiongozi kwenye umoja huu uwe umejiandaa. Sharti la kwanza, hatumlipii kiongozi yoyote posho, usafiri, gharama yoyote ya kwenda kushughulikia mambo ya umoja huu. Kwa hiyo tukikuchagua, maana yake uje unajiweza. Kama huwezi, usije kuwa kiongozi. Kwa hiyo pesa hii mnayoichanga itaenda kufanya kile kitu kilichokusudiwa. Hakuna cha kusema tumemlipia mtu pesa sio aende kufanya nini, sikusaini cheki, hiyo haipo. Unajilipia wewe mwenyewe. Sasa kwa kuzungumza hayo, sisi umoja wetu kwa ujumla tuko watu ambao tumepriji kutoa pesa ni watu 68. Lakini jumla ya umoja wetu tuko watu 144. Kwa hiyo unaweza kuona bado tuna kazi ya kufanya. Kati ya hao watu 68 ambao wamepriji jumla ya shilingi milioni 27 na elfu 40, mpaka kufikia muda wa saa 7 nilikuwa nachungulia benki, hela ambayo tumekwisha ingiza benki cash ni shilingi milioni 8,220,000.
Makofi mengi kwao tafadhali.
Lakini umoja huu na uamini, na wahakikishieni kwamba hiyo pesa iliyobaki milioni 18,820,000 ikifikia tarehe 30 mwezi huu, na yenyewe tutakuwa tumeimaliza. Kwa hiyo tutakuwa tumekamilisha milioni 27 na elfu 40 sisi umoja wetu wa umoja wa Ling'wani.
Umoja wetu umeanzishwa mwaka 2015 na ni umoja wa vijana waishio mjini wanaotoka katika kijiji cha Ling'wani. Lengo la umoja huu ni kuchangia, kusaidiana na serikali ya kijiji kuleta maendeleo ya kijiji chetu, lakini lengo lingine ni kusaidiana kwenye shida na furaha. Maana yake tunasaidiana kunapokuwa umetokea msiba na pale tunapokuwa na sherehe ya kijiji, basi umoja huu unakuwa unafanya kazi hiyo. Umoja huu umeweza kuchangia kusaidiana na serikali ya kijiji na kuweza kuleta maendeleo ya aina tofauti tofauti. Mfano, tumetengeneza dawati 100 za wanafunzi wa shule ya msingi Kemarambo, tumetengeneza mafanicha, viti pamoja na meza, tumetengeneza vyoo vya shule. Lakini kadri umoja tulivyokuwa tunaendelea, kukawa na adha ya kina mama wajawazito wanapokwenda kwenye vijiji jirani kupata huduma ya kliniki pamoja na kujifungua. Walikuwa wakinyanyapaliwa na kutengwa kwamba watahudumiwa baadaye baada ya kuwa wahusika wa vijiji vile wamepata huduma. Lakini hivyo hivyo watoto wachanga wamekuwa hawapati zile huduma za chanjo kwa wakati, kwa sababu zile huduma za chanjo zinatolewa kulingana na shejo iliyotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa sababu ya umbali na wale wamama hawana elimu, wamekuwa wakishindwa kuwafikisha wale watoto kwa wakati. Sasa umoja ulivyolitafakari, na kwa sababu hii zahanati ina muda mrefu sana tangu tumeanza kuijenga mwaka 2015, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuunga mkono, lakini kwa kiwango Cha hali ya kawaida. Sasa tumeona ni muda mrefu sana sisi kama wana umoja tushirikishane na wadau wengine tuweze kutengeneza harambee kwa ajili ya kumalizia zahanati yetu, kuwapunguzia adha mama wajawazito wa kijiji chetu pamoja na watoto wachanga waweze kupata chanjo kwa wakati.
Ni moyo unaochagizwa na Chama cha Mapinduzi wenyewe kushirikisha wananchi waweze kuown, waweze kumiliki maendeleo yao. Maendeleo endelevu ni ushiriki wa wananchi. Kwa hiyo hiyo ndio sera ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana hili jambo limebebwa na wananchi wenyewe. Sisi vijana na wadau mbalimbali tumehusika katika kuchagiza, tumehusika katika kuwafacilitate ndugu wazazi wetu ili waweze kufikia lengo.
Wananchi walijitolea kufa na kupona, wakaweka nguvu zao, wakaanza jengo, wakakamilisha mpaka upauaji. Hatua iliyobaki tulikuwa tumesubiri angalau serikali tushike mkono, lakini kwa bahati mbaya kabisa mafungu yamekuwa yakipungua. Zahanati hii ilitaka ipate hela mwaka 2022/23, lakini Mama Samia akawa ameshusha hela hapa ya kituo cha afya shilingi milioni 500. Kwa hiyo tukawa tumeikosa ile milioni 50 iliyotakiwa kuja kwenye hii zahanati. Tumeendelea tena na mchakato 23 24 imeingizwa kwenye mpango wa kupata hela ya ukamilishaji milioni 50. Pesa hiyo hadi sasa tunaisubiri, kwa mujibu wa bajeti bado haijaingia.
Hali ya afya kijijini ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu huduma hii tumeitafuta kwa muda mrefu, ikawa kwa kweli haipatikani. Kwa sasa mwitikio ni umeitikia kutokana na janga hili muhimu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu waendelee kuwa na mwitikio huu ili tuweze kufanikisha zahanati hii. Matarajio ya zahanati hii tunategemea baada ya kumaliza sherehe hii kuanzia mwezi wa 3, nafikiri tutaendelea na shughuli ya umaliziaji wa zahanati hii.
Mimi ni miongoni mwa watu wanaosomea kijijini hapa hapa. Tumeona ni vema kutumia fedha zetu kidogo ambazo tunazo ili kurudisha kwenye jamii yetu ya Ling'wani. Kwa hiyo lengo kubwa ni kurudisha kwenye jamii yetu ya Ling'wani. Na ni waase ndugu zangu wengine, vijana wenzangu na vijana wengine ambao wa vijiji jirani, watumie fursa hiyo kushiriki maendeleo ya kwao wanakotokea. Ni muhimu sana kushiriki maendeleo ya nyumbani kwenu ulikozaliwa au ulikotokea. Kwa hiyo sisi tumeanza kama Ling'wani Village na tunawaomba washiriki na sisi hapa kutuunga mkono, na wao pia watumie nafasi hiyo pia kuhamasishana ili kurudisha fadhila nyumbani kwao.
Wasomi wanatusaidia kwa maana ya huduma za jamii, kwa mfano hiyo dispensary la kwanza, la pili pia mambo ya afya wanatusaidia pia, la tatu pia wanatusaidia kwa maendeleo kwa ujumla maendeleo ya kijiji cha Ling'wani. Wasomi kama wasomi pia na ndugu zetu wanaoishi nje ya kijiji cha Ling'wani kwa maana ya mikoani. Sisi kama bodaboda tutakuwa tumejiepusha na changamoto ya usumbufu, kwa maana ya unaweza ukapigiwa saa 8 za usiku kumchukua mama mjamzito kumpeleka kituo cha afya kwa maana ya umbali zaidi ya kilomita 5. Inatusaidia kwamba kuepuka huo usumbufu, kutekwa barabarani. Unaweza kukuta watu ambao labda hiza majambazi, wezi wanaweza kukuteka. Kwa hiyo pia itatusaidia kama tukipata hiyo zahanati.
Kwa kweli changamoto ni nyingi sana. Tunalazimika kwenda kijiji cha pili kupata huduma, na pia tunatumia usafiri, ni pikipiki kuendapo ni shilingi 3,000. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni shilingi 6,000. Kwa kweli tuna changamoto kubwa sana. Inatuzuia kwa sababu unaacha kazi zako, unatembea umbali mrefu na muda ni wenyewe ni mrefu. Kwa ukienda na kurudi muda umeshaisha labda wa kufanya shughuli zako. Itatusaidia kwa sababu huduma tunaipata sehemu ya karibu. Tutawashukuru hata ambao wametuchangia pia.